Imezoeleka kwamba mwanamke akianza kupenda vitu vyenye uchachuchachu kama ndimu, limao na vinginevyo, au kula udongo, wengi wao wanadhani kwamba pengine ni dalili za ujauzito. Lakini sio kila mwanamke ambaye anakula hivi vitu basi ni mjamzito. Kuna wengine ambao tu wanapenda kutumia udongo, malimao, ndimu na vinginevyo. Sasa Nandy ameweza kufanya watu waanze kuuliza pengine kuna ishara nzuri katika mahusiano yao na BillNass baada tu ya kuweka picha kwenye akaunti yake ya Instagram, na hapa ni kupitia Insta story ambayo inamuonesha akitafuna udongo. Of course ameweka hiyo picha ambayo unaitazama hapo, ikiwa inaonesha udongo umebakia nusu kipande, kwa hiyo nusu umeliwa, sio? Na kama ni kweli Nandy ameshika ujauzito, hii itakuwa sio mara ya kwanza kubeba mimba ya BillNass. Unakumbuka kipindi ambapo wameachana, nilifanya interview na BillNass na akaniambia ilishawahi kutokea kipindi wapo kwenye mahusiano ile raundi ya kwanza, Nandy alishika ujauzito wake na kwa bahati mbaya ukaharibika. So kama ni kweli sasa hivi ni mjamzito, basi hii itakuwa ni mimba ya pili kutoka kwa BillNass. Of course ni jambo kubwa sana kwa sababu unaelewa vile ambavyo watu wamekuwa wakihangaika sana kupata watoto. Sio kila mtu anabahatika. Ni baadhi ya watu na wengine huwa wanakosa vile vile. Kwa hiyo kama kweli Nandy ni mjamzito, basi hii itakuwa ni kama baraka imewaangukia kwenye haya mahusiano yao. Na sasa hivi unaelewa sio watu wapenzi, hawa ni wachumba kabisa ambao wamevishana pete na kinachosubiriwa ni hatua ile kubwa ya ndoa. So inawezekana pengine ndoa imeanza kabla ya ndoa, mambo yameanza kujibu mapema kwa maana Nandy ni mjamzito. Lakini nikueleweshe tu, sio kila anayekula udongo ni mjamzito, au vipi? Kwa hiyo inawezekana kuwa kweli ama isiwe kweli vile vile. Nandy amependa tu kuonesha akiwa anakula zake udongo, pengine ni kitu ambacho anakipenda, kwa sababu kuna wadada wengi ama wanawake wengi ambao wanatumia ama kula udongo na sio kwamba wanakuwa wameshika ujauzito. Kwa hiyo hii picha ambayo Nandy ameiweka hapa inaweza kuwa na majibu mawili. Jibu la kwanza kweli ujauzito, na jibu la pili ni kupenda tu matumizi ya udongo, au sio? Na unaelewa huu ni wakati mzuri vile vile kama kweli watakuwa wamebarikiwa kupata mtoto, though hawajafikia kwenye ndoa. Kama imetokea hivyo ni jambo la kheri zaidi, kwa sababu uwezo wa kumlea mtoto wanao na wao the way ambavyo wamekuwa wanaonyesha wanapendana sana, basi nadhani ile love wataisogeza vile vile kwa mtoto wao na kuweza kumlea kwa pamoja. Unaona the way ambavyo wanaonesha huku mitandaoni na nini, chemistry ambayo ipo kati yao. Wameachana lakini wakarudiana na bado kuna ile power ipo katika mahusiano yao. So imagine umepata mtoto, itakuwa ni furaha kiasi gani? Ni furaha kubwa sana ambayo watakuwa nayo Nandy na BillNass. Niambie mtazamo wako kuhusiana na posti hii ya Nandy the African Princess, ama unaweza kumuita mchumba wa BillNass aka Mafioso. Share hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.